The coach, player and staff of Dodoma. I think preparations are going well. Obviously, we have prepared well for this week where we're playing a number of matches away from home. So a big game for us tomorrow against a good opposition, a team that is well coached. So we have to prepare appropriately, but I do believe that we are starting to show signs of good consistency as a team. And that's important for us never to become complacent. We've got to keep looking to improve, because if we can keep improving our performances, it increases our chances of winning matches. We do understand that tomorrow will be a tough match for us. We are really prepared and looking forward to the match. Firstly, there's just no reason that we must have our eye on another game. The most important game is our next match, so it's important for us and for me to put out what I believe is the best team to get the next result, which is tomorrow. So we want to continue growing as a team. We want to keep improving. We want to keep consistency. So it's important that each and every game has its different challenges. As our opposition will have challenges, they also coming off some good results. So we are not expecting an easy match. We're expecting a tough match. So from a tactical point of view, it's more about what we want to achieve as a team and playing with our identity and creating an identity that Simba need to embed. We've laid some good foundations, but there's still a lot of work to be done, still a lot of improvement to be done. So it goes without saying that each and every game the opposition do provide different challenges. So we're well aware of the challenges that we will face tomorrow, so we will prepare for that. But more importantly, it's about us as a team, what we want to achieve to be able to achieve our objectives, and that's our main focus.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na tukiwa tuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na timu, na tuna imani kesho mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu tunajua Dodoma Jiji ni timu nzuri na wanacheza vizuri hasa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa timamu na tunahitaji kuwa wapambanaji ili kuweza kupata matokeo ya kesho. Lakini kubwa katika yote, tungependa kuwakaribisha mashabiki zetu waweze kutupa sapoti katika siku ya kesho, waje kwa wingi ili tuweze kupata matokeo ya ushindi kwa pamoja. Nadhani kikubwa ni kusikiza maelekezo ya mwalimu ambayo anatupa kila siku kwenye mazoezi, na kikubwa kama ulichokiongea, Dodoma Jiji msimu huu amekuwa na timu nzuri. Huo ni ukweli ambao haupingiki, wamekuwa wanacheza mpira mzuri hasa wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo na sisi tunatambua ubora wa Dodoma, lakini kwa ukubwa wa mechi yetu ya kesho, walimu wetu wametuandaa vizuri kisaikolojia, kimbinu ili tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawaheshimu Dodoma, wapo kwao, lakini sisi kama Simba Sport Club tukiwa hapa, kusema kweli tunahitaji matokeo ya pointi 3, hasa ukizingatia target yetu ni kuweza kupata pointi 6 hapa Dodoma. Kwa hiyo tunajua mechi haitakuwa rahisi kutokana na timu hizi mbili, lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuja kupata matokeo ya ushindi. Sisi target yetu ni kumaliza mchezo wa kesho kwanza. Si unanielewa? Kwa hiyo mwalimu pamoja na management ya Simba pamoja na wachezaji wote tumekaa tunakubaliana kwamba mchezo wetu muhimu ni wa kesho. Kwa hiyo tukishamaliza mchezo wa kesho tutaanza huo mchezo mwingine wa tarehe nyingine, lakini kikubwa ni kupata matokeo katika mchezo wa kesho.